Yeah, so guys, the last time nilisikia G-Wagon ikiongelewa ikatrend kabisa ilikuwa ile wakati yenye Bahati alikuwa amebairia Diana B G-Wagon Brabus.
Love you so much. I love you so much. I don't know what to say.
But now hii kutrend ina trend ya G-Wagon this round ina trend kwa sababu ya dem fulani ambaye anajiita Angela.
Ambianga wasichana wengine hamna akili, eh? Angalia first year anaitwa Angela KU. Amejispoil na G-Wagon. Wewe msichana, hebu enda mjengo, enda mjengo ujitume pia ujispoil. Endelea kutegemea wanaume.
Now Angela ni dem fulani anasoma KU, wanasema ni fresher, but kulingana na story inasemekana kwamba amekuwa KU from 2023. So the list, wacha tu nikupatie ka story kidogo before to jump into details. So Angie anasema ndiye ako 20 na ako 19, anafaa kuingia 20. Sawa sawa.
You mean niko 19 years naingia 20.
At 19 ako na G-Wagon. So G-Wagon wanasema ni fresher na bado ako na G-Wagon. So kuna hii story yake hapa hivi na kuna bishop fulani anasema ni aje, hii si venye mnafikiria venye amepata hii G-Wagon. Hii G-Wagon sio venye mnafikiria.
Hapo this is my message to Angela. Huwa Angela anajijule matako kubwa kubwa. I've seen some of their videos yenye umepost kwa ile website fulani ya mashabiki wa kipekee, and let me just say hizo videos ni garbage, hizo video ni trash.
Unaona? So venye wewe unaweza kuwa unafikiria, Bishop Imbo alikuwa anafikiria tofauti. So sijui ni hate ama ni kujaribu tu kufungia msee, like sijui ni hate ama tu ni kujaribu kuchafulia msee jina. So stick to the channel nikupeleke na mtaratara hadi mwisho. Make sure umesubscribe, umelike video. So Angie ni dem fulani anasoma KU, Kenyatta University. So according to venye watu wanasema ama kulingana na yeye mwenyewe anasema yeye ako first year, so inamaanisha yeye ni fresher. Obvious, mdem kama wewe ni fresher inamaanisha ndio umetoka high school, si ndio? Umetoka tu high school na ukajoin. Wewe ni fresher bado uko na harufu ya high school. So at 19 amesema vizuri sana, ako 19 ndio anataka kuingia 20, I think 2 months. Una get hii video ni ya juzi ndio jana, unaona akisema. So hii ni video ya juzi ndio jana, anasema amebakisha 2 months aingie 20. So at 20 wewe sijui uko wapi ama wewe sijui ulikuwa wapi, mtu ako at 19 already ako na G-Wagon. But kuna hizi stories za hapa na pale ambazo zinasema yeye hii G-Wagon amepata si ati amepata kwa sababu ya si maybe tunaweza sema ni forex. Hapana, kama ingekuwa ni wanaume tungesema ni sim 2 ama forex, yeah? But hausishwi mahali popote na forex. So Angie amepiga anasoma KU na kuna hapa hivi kuna video zake mob sana. Hizi video zote ni za Angie. So nataka nikupatie tricks za kutrend, na before nikupatie hiyo tricks za kutrend, kuna huyu bishop hapa ambaye anasema like anaongelea ni kama kuna beef ya huyu Bishop Imbo na Angie.
Tunajua ufanye kwa sababu hookup ni risk. You cannot go and meet someone mwenye mkutana naye kwa internet ama mtu ameku-DM mwende mfanye sexual acts, itakuwa very dangerous for you. But kenye tunafanya, acha nielezee penye OnlyFans inafanyanga kazi. Unanisikia? Pale mashabiki wa kipekee watu wanayanangido through four means. Kuna videos, kuna custom DMs, kuna photos na kuna live shows. Unanipata? Sasa most people wanaingiaga pale mashabiki wa kipekee wanataka kufeel kama wameconnect na ule mse ana create. Sasa watu wakiendaga kwa Angie, either Angie ana earn pesa yake by kufanya kitu custom made. Custom made ni nini? For example, unaitwa Bishop, anakufanyia video akitingiza matako, akifanya zina clap, alafu anakuambia Bishop, you see, akutaka Bishop, nakudai Bishop, this is all for you Bishop. Next thing Bishop amefurahi, unalipa at a certain fee. Sasa hizi zote zinakujaga at a certain fee. The more unataka kuongea na yeye, the more unataka kuconnect na yeye, unalipa. The more money unalipa, the more of her attention unapata. Unanipata? Hiyo ni ya hiyo custom DMs. Ya pili ni videos. Hizo videos sasa unaona akipost hizo videos za kitakataka hizo. Unapata mtu amepost video hapo hivyo, either akinyanduliwa ama akiwa na bikini akitwerk, you get, akijipaka mafuta. Hiyo ndio kitu kingine. Ya nne, ya tatu ni mapicha. Mapicha ndio unachikizo mapicha wanapigaga na mabikini na una get, hiyo wanapiga. Alafu sasa ingine ya mwisho ni number 4 ni ya live shows. Live shows ndio sasa ile unapata kama akina Kanini zenyewe wanafanyanga, wananyongesha watu usiku. Unanyongeshwa ama wewe unaingia na msee na kulipa certain fee, unaingia na yeye pale hivyo kwa site unamnyongesha. So the whole time ukimnyongesha, the more unamtip, The more vitu crazy anafanya. Ina make sense? For example, nataka ingize dildo kwa mkundu, unamtumia do fulani alafu anakunyongesha. For example, nataka sio ajilombe jegi, una tip alafu anafanya hivyo. Ndio venye mademu anatengeneza do. So ukifuata hizi instructions, kudanganyi, in 3 years hata utakuwa na G wako, ununue mama yako ubai shamba na ujenge mama yako nyumba. So hivyo ndio venye Angela anatengeneza pesa. Na hizo ndio vitu Angela hizi waambia. So msingoje waambie mali anatoa pesa. Anyway, thank me later. Na mtu
So hiyo ndio Bishop anasema. Like hii video ya kwanza umesikia vizuri sana Bishop anasema aje. Bishop anasema aje? Hook up. Unaona, mahali popote kwenye kumetajwa hook up, jua mara moja hapa kuna ile job ya shawarma. So mimi nasema kitu yenye nimesikia. Sawa sawa. Mimi nasema kitu yenye nimesikia. Okay, mimi nikiulizwa nitasema nilisikia hii. Sawa sawa. Okay. Hivyo ndio Bishop amesema. So ni kama kuna ile story ya okay, ni kama Bishop kuna kitu yenye anajua zaidi yenye wewe haujui. But hata tukiangalia udem tu hivi vizuri, wacha tuangalie. Okay, hii ni picha ya udem. Okay, nakuuliza swali rahisi. Hapo kwa floor kulikuwa na sandals. No, kulikuwa na Crocs, zilikuwa za kala gani? Usirudi nyuma kuangalia video. Unaona nishakupata. So udem hivyo ndio yako. Sawa sawa. So Bishop Imbo na huyu mdem ngori yao sijui iko wapi. So Bishop Imbo kitu anafanyanga TikTok, like yeye aliamua ni kama atakuja kurekebisha madem, atakuja kurekebisha madem TikTok. Kama unafanya kitu yenye haimpendezi, sababu yeye ni Bishop Imbo, yeye tu anakupasha. Unaona? Yeye tu anakupasha. Yeye tu anakupasha. And again kuna hii video fulani bado ya Bishop Imbo ambaye anauliza vijana ni aje.
Niko na swali kwa maboys. Udem ako second year Kenyatta University na already ashajengea mama yake nyumba. Ukiangalia profile yake, advertise biashara yoyote, hajaonyesha mali pesa yake inatoka, ataonyesha biashara yoyote anafanya ili anafanya ajenge mama yake nyumba. And me, I'm just wondering, you men, mbona nyinyi hamjengi mama zenyu nyumba mkiwa second year? Ni nini shida na nyinyi? Mbona hamna bidii kama udem walai? What is wrong with you guys? It's about time you pull up your socks. Please. Mdem second year amejengea madhake keja, we bado umekaa watu uko hostel. Unainama. Au we focus ni na life wanaume tafadhali. Na whatever dem anafanya, please ongeeni na yeye awasaidie mweze kuchanuka pia nyinyi mweze kujenga wazazi wenyu nyumba. Anyway, sijafurahi na nyinyi maboy.
Mmemsikia vizuri sana. So anauliza aje, mbona vijana siku hizi, like hiyo ni swali ya kejeli, una get? Na kwa hiyo video ukiangalia vizuri kuna picha imeflash, yeah? Kuna picha imeflash. Unaweza sasa hapo unaweza rudisha video nyuma kidogo uangalie, kuna picha imeflash. So hiyo picha imeflash inajaribu kuonyesha like Bishop Imbo anajaribu kuonyesha hapa kuna kitu yenyewe haujui. Okay, si mzuri kuingilia life ya mzee sana, but ufai kuomoka upatie wasee pressure, si ndio? Yeah. Ufai kukua ati umeomoka unapatia wasee pressure. Ati sasa juu umebuy G-Wagon unakuja kutishia wasee maisha, si ndio? So Bishop Imbo anauliza kwani vijana wa siku hizi ni aje? Hiyo kuuliza ni kuuliza tu ya kejeli. Yeye mwenyewe anajua ni nini inafanyika na life ya udem. Una get? So anajua ni nini inafanyika na life ya udem. Na hapa amepeana details kabisa mpaka kwenye unaweza pata hiyo video. Una get? Kwa hii video ya mwisho amesema ni aje? Wewe like kama umeamua kufanya hii business, wewe ifanye business venye inafaa. Unaona? So at least mtu unafaa kukua unafunguka akili kidogo ukisikia video kama hiyo. So amesema vizuri sana, kama una post tupostie video quality.
Moja, already we ni poko. As long as umepost video ukiwa ndethe online kwa hiyo website, we ni mpoko. Unanisikia? So my advice to you is just be a full blown poko. At least be a good poko. Unanisikia? Advice yangu kwako ni post videos at least ina make sense, kwa sababu hii ni issue umeingia, hiyo profession umeingia, lifespan yake inakuanga very little, inakuanga very small. So make sure you uploaded the best quality videos na uziweke hapo hivyo, kwa sababu lifespan yako hapo hivyo haita last. Nimeona juu nasomea teaching, let me just be honest with you, hakuna wazazi watakubali mwalimu mwenye ako na picha zake akiwa ndethe online asomeshe watoto wao. Hakuna walimu wazazi watakubali watoto mwalimu.
Yeah?
Tupostie video quality. Like huyu bishop ni kama aliamua atafuatililia kondoo wake wa TikTok ambao hawataki kupotea. Hiyo ni kazi ya mabishop na mapasta anyway. So ni jamaa ameamua kufuatilia kondoo wake wasipotee. So anamwambia ni aje, usipost video zenye sababu lifespan ya pale ni kidogo, so tupostie picha qualities, una get? Na hapo kwenye anasema ni kuna privacy kidogo, like hapo kuna privacy ni ya 18 and above. Kama wewe hauyuko 18 mazee, hiyo video si yako ama hiyo picha si yako. Najua mshanipata, unaona, ikifikia hapo najua tumeanza kuelewana vizuri sana. So hivyo ndio Bishop Imbo alikuwa anasema. Now huyu dem venye anakaa hivi, sawa sawa, venye anakaa hivi, yeye aliamua okay, one, huyu mdemu anasomea teaching, na kulikuwa na ile backlash ile ya ni kama kuna venye wanasumbuana na Bishop Imbo kwa sababu amemwambia ni aje wewe. Okay, kuna hii video yenye Bishop Imbo amesema vizuri sana, huyu mdem anataka kumsue, like mbona unanichomea kwa kitu yenyewe mimi sifanyi, ama mbona unajaribu kuharibu jina yangu. But sasa Bishop Imbo amekuja na akaonyesha ako na evidence, ako na evidence. Kuna video hii video ya kwanza ambayo inasema aje, make sure umefuata hizi procedures sawa sawa, stick to the video, nitakupatia hata pia mimi nitakupatia kwenye utapata video, because pia mimi nimefanya utafiti at least nijue huyu jamaa anasema nini. Unaona, sitaki kuwa nakuja hapa nawapiga habari zenye si habari ambazo hazifai ama habari zenye ni fake. So lazima ningefanya utafiti nijue ni nini inafanyika na ni nini haijafanyika, kama ni Bishop ako right ama kama ni Angela ako right.
Nasikia unataka kunipeleka mbele. Haya, tuende mbele basi. Haya, endeni kwa nini ya Angela. Angela Zuni Edna pale Instagram. Pale Instagram utaona kuna kitu ameweka Linktree. Click your Linktree. First option umepatiwa ni gani? VIP zone. Sawa, click your VIP zone. Inakupeleka wapi? Si inakupeleka kwa mashabiki wa kipekee hiyo website. Haya, ukipelekwa pale hivyo utaona picha yake hapo hivyo amevaa swimsuit ya maroon. After hapo hivyo utaona jina yake ID, alafu kuna ile art. I want you to search ile art. Andika hiyo art mahali chini, shikanisha hiyo art. Sawa, hiyo art, hiyo jina yake sasa kuisema, lakini wewe nataka ufanye homework yako. Ukimaliza hapo nataka uende Google. Go to Google, enda pale kwa search bar, andika ile jina fulani bila art, ile jina fulani uliona pale kwa art, andika hiyo jina alafu ongeza OnlyFans. Search. Enda kwa images. Images pale hivyo ukienda kwa option utaambiwa zimekuwa censored, zimekuwa blocked. Unataka kuondoa hiyo option, finya hapo hivyo. Hizo ni picha zake ama si picha zake zinaonekana hapo. Alafu sasa ukitakata kupata hizo picha, pengine ziko na video, kuna mani fulani pale kwa Google kuna kutembelea ama visit this site. Finya pale hivyo kwa visit this site. Are those are videos ama utazipata hapo? Kuja tu niambie onekana onea mtu. Tuwe serious tafadhali. Me, I don't like degeneracy. As a bishop, I am here to clean the society. And it means ndashikwa niende jela ya ku clean society.
So Ange anajiita Miss Angela hapo hivyo IG. Mimi tu nawaambia anyway, ukitaka kufuatilia ujue kama ni ukweli ni ile job ya shawarma ama ni venye Bishop amesema. Okay, mimi nasema kitu yenye Bishop Imbo amesema. Unajua, okay, udem amebuy G-Wagon, si okay, siwezi si ati nasikia vibaya na hata siwezi sikia vibaya by the way. At 19 mtu anafaa kukuwa na G-Wagon, but kumbuka kama at 19 ako na G-Wagon inamaanisha ameanza kuinvest kitambo, si ndio? Alianza kuinvest kitambo, alianza biashara kitambo. Juu hapa hivi ni akiwa hapa, hii ni 2023 KU runners up, una get 2023 to 2024. So hii G-Wagon ameibuy this year na wanasema ni fresher, unaona? Okay, kuna watu wanakuanga na bahati, kuna watu wanaomoka haraka, yani bahati, wanasemanga bahati ya mwenzio usilalie, wanasemanga aje? Okay, wahenga nyinyi mseme, lakini najua bahati ya mwenzio sijui usilalie mgongo wazi ama ni aje. Bahati ya mwenzio usiangalilie, unaona? We wachana na kitu ya mwingine. Mtu kama ameomoka ameomoka, na hiyo ndio goal. Like kama ni kuomoka, tumeamua kuomoka, hatutazaliwa na umasikini na bado tuendelee na umasikini, una get? So udemu amejengea madhake nyumba, we Amefanya vitu mingi enye bado inakasirisha Bishop Imbo, unaona? Oh, no, ambayo bado inakasirisha Bishop Imbo, na hivyo ndio imekuwa. So make sure ume like, ume subscribe kwa channel.
Na for more videos and more updates. Adios, nawapenda sana.